Rais William Ruto alisema nchi italazimika kukopa zaidi ili kuendelea kuendesha serikali kufuatia kukataliwa kwa mswada wa fedha wa mwaka huu uliokusudiwa kupata pesa zaidi kupitia ushuru. Wakati wa mahojiano na wanahabari hapo jana, Ruto alisema serikali italazimika kukopa zaidi ya shilingi bilioni 346 ili kujaza nakisi hiyo na hivyo kumfanya jumla mkopo wa mwaka wa fedha mwaka 2024 na mwaka ujao kufikia karibu shilingi trilioni 1. Hii hata hivyo inakinzana na agizo lake la hazina ya kupunguza matumizi kwa kiasi sawa, maswali yakiibuka kuhusiana na ahadi ya Rai Ruto kubana matumizi katika serikali yake. Zainab Ishmael anaarifu zaidi.
I have taken the responsibility to withdraw the finance bill with all the attendant consequences. That I have done. I know what it means, and I know where it takes the country, and it is not a simple decision for me to make. And for your information, the finance bill was going to take Kenya big steps forward. But it's a sacrifice I've had to make.
Hiki ndicho alichosema Rais Ruto katika mazungumzo na wanahabari hapo jana kuhusiana na hali ya uchumi itakayolazimu serikali kuomba pesa zaidi ili kuwezesha operesheni za nchi. Hata hivyo, siku mbili tu zilizopita, tarehe 28 mwezi wa Juni, Rais Ruto alikuwa ameagiza hazina ya kitaifa kuandaa makadirio ya ziada, yaani supplementary budget, ili kupunguza matumizi kwa kiasi cha mapato ambacho kilitarajiwa kuzalishwa na mswada wa sheria ya fedha uliokataliwa, ikiwa ni shilingi bilioni 346. Hili likizua swali la kwa nini serikali inapanga tena kukopa kiasi sawa na hicho, hivyo kuongeza deni ambalo lingepunguzwa kutoka kwenye bajeti kupitia maelekezo ya rais. Zaidi ya hayo, rais pia alibainisha kuwa fedha za ofisi za mke wa rais, mke wa pili na uteuzi wa makatibu tawala wakuu hazitaingizwa kwenye bajeti katika mwaka huu.
They have said, remove the office of the first lady, the second, the spouse of the second lady and all that. And I have agreed with them. They have said a couple of things that we already are in agreement. They
Hapo awali katika mgao wa bajeti, afisi ya mke wa rais Rachel Ruto ulipaswa kuongezwa kwa asilimia 17.3 hadi milioni 696.6 iliyokusudiwa kwa mwaka mpya wa kifedha. Mgao huu kwa mke wa naibu rais Rigathi Gachagua ulipunguzwa kutoka milioni 717.6 hadi milioni 557.5. Hilo linamaanisha kuwa bajeti ya mke wa rais na mke wa pili ingefikia jumla ya shilingi bilioni 1.2 katika mwaka mpya wa fedha kutoka bilioni 1.3 mwaka wa fedha uliopita.
In the case of 39 people.
Rais Ruto anakabiliwa na jicho kali kuhusu ahadi zake za kupunguza matumizi na kuzuia ufujaji wa fedha serikalini, huku vijana wakiendelea kutoridhishwa na hali ya uchumi na uongozi wa serikali chini ya Rais Ruto. Zainab Ismail, NTV.